Twende hapo mbele na dakika zangu chache zimesalia kama tatu nne hivi. Pia kuna mitume baada ya kupaa kwa Yesu Kristo. Taenda kusoma kwenye notisi yako kwa ajili ya muda. Matendo ya Mitume 14:14. Wako mitume. Nataka kutatua kesi ya hayo madhehebu yanayokataa hizi huduma tano, kwamba mitume walikuwa wa zamani. Baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni, mitume waliendelea kuzaliwa, waliendelea kutumwa. Mfano wa haraka unaojulikana ni nani? Mtume nani? Mtume Paulo. Hakuchaguliwa wakati Yesu anakesha kule kwa ajili ya kuja kuchagua. Alichaguliwa baada ya Yesu ameshaenda mbinguni, tena Yesu ndo anamchagua katika maono. Na wengine ukisoma hayo Matendo ya Mitume utaona mitume waliendelea kuwepo. Warumi 16:7, Wagalatia 1:19 wanatajwa mitume, Wathesalonike wa kwanza 1:1 na 2:6, Wakorinto wa kwanza 9:5, Wakorinto wa pili 8:23. Kwa wala ambao hamna kitini mnaweza mkadhalisha, ni karatasi mbili tu, haziwezi kuwashinda. Kazi ya mitume ni kuhubiri Injili sehemu mbalimbali, kuanzisha huduma, kupanda makanisa kwenye mabano matawi mapya, kuweka na kusimamia msingi mzuri sahihi wa imani ya Kristo Yesu, kufundisha ukweli wa neno la Mungu, kuyatunza na kuyaangalia na kuyathibitisha au kuyaimarisha kiroho, kuyatia moyo, kuyajenga, kuyafariji katika Bwana. Hayo matawi mapya. Ndio maana utaona maaskofu sasa kazi yao si kuangalia, sikutia moyo, sikufundisha, kurejesha misingi. Ndio maana nasema maaskofu wengi wanatokana na kundi la huduma ya mitume. Iwe ni kazi ulianzisha wewe, ndio unaweza ukawa na uchungu nayo, sio ya kuchaguliwa. Leo hii hatusemi kwa nia mbaya, kesho na kesho kutwa akija askofu mwingine wa CPRC asiyejua uchungu wa CPRC, si anaingilia wakati wa mafuta. Saizi mafuta si bado yanadondoka kidogo kidogo. Mafuta yatakapokuwa yamekuja akachaguliwa, anakuta ofisi ipo, kile kiti cha kuzunguka, si ndio? Anazunguka pale, gari iko pale, dereva yuko pale wa kumpeleka na hivyo hivyo. Yeye atakuja kimaslahi zaidi. Mfe kiroho, mwache misingi. Yeye anachotaka watu waongezeke, matajiri waje, nini, vitu vingi atalegeza ili apate watu wenye hela, pesa ziingie, miradi ianzishwe na kadhalika. Swala la kiroho hata jali, ataangalia kufanya na kufanikiwa zaidi. Ataona huyu aliyeanzisha huyu ni kama alikuwa yeye hajui kupiga hela, ndio? Nimepata hii fursa, lazima niitumie. Ndivyo wanafanya maaskofu wengi wanaokuja. Yaani kule ndio maana unakuta hata uchaguzi wao unakuwa ni kampeni mpaka wanarogana. Sasa kuna mafuta tayari sasa. Sio wakati tena wa yeye kutoa pesa yake ya familia, ni wakati bajeti inatengenezwa kwa mwaka ya kwake na posho za kutosha. Askofu akienda mahali, gari lipo, mafuta amejaza na kila kitu. Hao wanaokujaga hao, dini au dhehebu lishakuwa. Bwana asifiwe sana. Muda wa maswali, muda wangu umeisha.